Kuna siku kweli tutaondoka duniani. Nimekuja na ujumbe huu ili kukwambia ya kwamba siku moja tutabadilishwa, kufumba na kufumbua. Kila mmoja atakuwa amebadilishwa. Hata kama unaenda jehanamu, utakuwa umebadilishwa, unaenda jehanamu. Ama kabla hiyo kutakuwa na ingine ya mwisho. Hii ni ya kwanza, huu ni ufufuo wa kwanza. Haikutaja wote, imetaja wafu waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Si sawa? Na sisi tulio katika Kristo tutavaa kutokuharibika. Mpendwa, hapo ulipo fikiria kwamba haya mambo unayotenda leo katika maisha, siku moja yatakupa mshahara wake. Hivi sasa kama unataka kuwa mtu wa kungojea Kristo, hata ukiwa katika ndoa, jaribu kumtii mwenzako, jaribu kumheshimu mwenzako, nawe utapata faida. Ile faida ya kutii na kupenda mwenzako itakufungulia mlango. Kumbuka, unyakuzi ni kwamba kufumba na kufumbua, mtu amebadilishwa, ameenda, lakini kuna wale watabaki ambao wataingia katika dhiki kuu. Haleluya! Je, unataka kuingia katika dhiki kuu? Hapana, tupiganie ufufuo wa kwanza. Haleluya! Na ndoa zetu tukifanya mchezo nazo zinaweza kutufanya tusiingie. Ukifanya mchezo tu inaweza kutufanya tusiingie. Sasa hivi kuna kitu kinatembea sana ndani ya wamama, na hichi kitu ni hivi: mama yoyote ukianza kuhubiri na uanze kuwataja wao, huwa wanakukataza, wanakwambia hapana, hebu simama kidogo mtumishi, mbona huongei kuhusu wanaume pia? Yaani hilo ndilo swali. Wanataka kwamba wakati unahubiri uchanganye zote zote. Huenda Mungu leo amekutuma kwa wamama, kesho atakutuma kwa wazee, lakini wamama hawakubali. Ukianza tu kutaja wamama, wanakwambia ah, wewe taja wote. Yaani wanataka ule usawa, si sawa? Na kwa kutaka huo usawa, kuna dhambi inatendeka hapo. Mwanaume ni kichwa. Haleluya! Kwa hiyo kuna wamama saa hii wamebaki ya kwamba kama huongei kuhusu wanaume, achana na hiyo topic, si sawa? Kwa sababu wao wanataka wabaki na makosa yao vile vile, lakini wazee ndio wabadilike. Yaani mwanamume abadilike, aoshe vyombo, mwanamume abadilike, abembeleze, hiyo ndio iko. Lakini kama ni mwanamke kubadilika, yeye habadiliki. Na wapendwa, si mnaiona dunia saa hii, ma single mothers wamekuwa